Jana nimemsikia mwenyekiti wa vijana Heri James akijitokeza hadharani na kusema kama kuna mahala ambako UVCCM walikosea, anaomba msamaha. Nataka niwakumbushe waandishi wa habari, Heri James anayezungumza leo habari za msamaha ni mwenyekiti wa baraza la vijana wa CCM, ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa yale yote aliyoyafanya katika utawala uliopita, sio tu kwamba hatukusikia IGP akimkemea, hata chama chake cha Mapinduzi hakikuwahi kumkemea hadharani. Heri James aliyesema awamu hii watatumia njia ambazo wanatumia siku zote, watatumia sindano. Hakuna jeshi la polisi lilimuoji popote. Hakuna Chama cha Mapinduzi akiwa kama mjumbe wa kamati kuu ya chama ambapo lilisema hapana, huo sio msimamo wetu, huo ni msimamo wa Heri James. Huyu anayeomba radhi leo, huyu Heri James aliwahi kusema kama watu hawaamini kama Rais Magufuli anafanya kazi, basi watembee na wake zao. Yaani kwa mawazo yake yeye alitaka watembee na wake wa Watanzania ambao wanaamini kwamba Mheshimiwa Rais hakuwa anafanya vizuri. Huyu Heri James aliwahi kusema wapinzani wanawadekeza, kwa hiyo watakakomkuta Mbowe na Zitto wawashambulie, alipokuwa kule Arusha. Lakini kama hiyo haitoshi, spirit hii ilienda mpaka chini kabisa, chini. Mwenyekiti wa vijana wa kata ya Sandali akajitokeza, anasema anaomba ruksa, anawaomba polisi ruksa wawaueue wapinzani, wawakatekate wapinzani, wawavunje miguu wapinzani, wawavunje viuno wapinzani na wengine wengi. Nimetolea mifano hii kadha kuwaonyesha wapi tulikofika. Matokeo ya chuki hii yalionekana hata kwenye uchaguzi mkuu. Mtaona kule Chato msafara wa mgombea urais Mheshimiwa Tundu Lissu ulipondwa mawe. Mtaona kule Tarime vijijini kwenye jimbo la Mheshimiwa John Heche watu waliuawa wakati wa uchaguzi. Watu waliuawa. Kama nilivyosema kwenye maneno yangu ya utangulizi, kuna Watanzania walioteseka, waliokimbia, ambao ni wajane, ambao ni wagane, ambao hawapatikani, hawakupatikana kabisa. Yaani wazazi wana nguo, wanajiuliza tuzike, tuanue matanga ama tusubiri atarudi. Wako Watanzania. Na nashukuru leo waandishi wa habari, baada ya miaka 5 hata wingi wenu unaonyesha kwamba huenda huko mbele kuna uhuru wa vyombo vya habari. Nifurahi hata kuwaona mmekuja kwa wingi huu kwamba huko mbele. Kwa hiyo jambo la kwanza tunamshauri Mheshimiwa Rais, jambo la kwanza kama BAVICHA tunasema tunaomba kuwe na tume huru ya ukweli na maridhiano. Tume hii ikatuletee mbivu na mbichi. Walionewa warudishiwe stahiki zao. Walionewa sheria ifuate mkondo wake, ili tuwe na taifa ambalo watu wake wameponywa na they are ready to go forward kwa ajili ya maisha bora ya taifa letu la Tanzania. Hii tume ya ukweli na maridhiano, moja kati ya mambo mengine ambayo tungependa tumshauri Rais tunapoelekea katika ukweli na maridhiano ni kuwaachilia huru wafungwa waliofungwa kwa sababu za kisiasa. Juzi Mheshimiwa Rais wakati anapokea ripoti ya TAKUKURU alimwelekeza mkurugenzi wa TAKUKURU kufuta kesi ambazo hazina mashiko. Lakini hivi tunavyozungumza leo, kuna vijana wenzangu wengi wako magereza, wako polisi, wanaendelea kusota. Mnajua Mdude Nyagali bado yuko ndani mpaka leo. Mnajua George Sanga na wenzake wakina Ayubu Skagonamo na wengine wako ndani mpaka leo. Mheshimiwa Rais ikiwa anataka kuliponya taifa hili, aruhusu watu wote waliokamatwa na kufunguliwa kesi za kisiasa ama wanasiasa ambao walitengenezewa mazingira ya kupewa kesi. Maana huko nyuma mtakumbuka mtu alikuwa akikamatwa na nyavu anaambiwa tutakupa kesi ya uhujumu uchumi. Iliwahi kutokea Mwanza huko. Kuna watu wamepewa tu kesi ili wakae ndani. Ni wakati sasa, kwa niaba ya vijana wa Tanzania, Na kwa niaba ya vijana ambao wanateseka magereza, mwaka huu tulimtuma mwenezi wa baraza la vijana wa Chadema Taifa Mheshimiwa Twaha Mwaipaya kuzunguka nchi nzima kuona hali jinsi ilivyo ya magereza baada ya yeye mwenyewe kutoka gerezani baada ya kung'ang'aniwa na DPP kwa muda mrefu. Sasa tulimtuma tukamwambia, nenda magereza, kwenye magereza ya Tanzania uende ukatuambie hali ya wapiganaji wenzetu walioko huko wanaendeleaje. Pamoja na kwamba kuna juhudi za kisheria ambazo kama chama tunazitumia kuona namna ambavyo tunawasaidia watu wetu, lakini pia tulitaka kujua, tuletea ripoti inayoonyesha hali ya dhiki kuu ya wapiganaji wenzetu walioko humo ndani. Sasa ni wakati sahihi wa Truth and Reconciliation uendane moja kwa moja na kuwaachia huru wafungwa wa kisiasa kwenye taifa la Tanzania. Nimewataja kwa ufupi tu baadhi kwa majina yao kuthibitisha kuwa mimi kama mwenyekiti wa baraza la vijana wa Chadema Taifa, kuna mlolongo mkubwa sana wa vijana wetu ambao wako ndani, ambao kwa kweli tunataka wawe huru, waenjoy uhuru wao katika taifa letu la Tanzania.